Baada ya Alikiba kumjibu Diamond kupitia Twitter kwa tweet yake ambayo aliandika "The king will always be a king, je, umeshatandika nilale malkia wangu wa nguvu?" Na akacheka sana. Watu walifikiria kwamba basi Diamond hawezi kujibu tena. Baada ya hiyo tweet, watu wengi walianza kuongea sana, wakawa wanamtania Diamond malkia wa nguvu na vitu kama hivyo, lakini pia Alikiba akawa anataniwa Cinderella kutokana na vile ambavyo Diamond alimdiss kwenye ile Fresh Remix. Lakini sasa mambo bado yameendelea, watu wengine zaidi wameongezeka. Kwa mfano Abdu Kiba mdogo wake na Alikiba naye ameingia kwenye mchezo. Aliitumia Instagram kuandika "Kaa mbali wewe malkia nguvu, #fresh, #KingKiba, #kebekebe." So baada ya muda mfupi sana Diamond Platnumz naye akawa ameingia tena studio, na mara hii ameandika diss zaidi ya moja kwa moja kabisa ikiwaendea Alikiba pamoja sasa na Ommy Dimpoz, kwa sababu Ommy Dimpoz ameingizwa ndani humu kutokana na kwamba kuna watu wanafikiria kwamba ile tweet ambayo Alikiba aliandika kulikuwa kuna mchango fulani kutoka kwa Ommy Dimpoz. Pengine hiki ni kitu ambacho pia Diamond amefikiria, na kwa sababu Diamond na Ommy Dimpoz wamewahi kuwa marafiki, so kuna vitu fulani bado wanajuana vizuri. Katika hii verse ambayo haijawa official, amerekodi tu akaiweka Instagram, yani Diamond Platnumz anasema kwamba kufanya verse moja tu naona povu linawashuka, kina dada wavaa vitopu na vibukta, hawatoi ngoma kazi Twitter kunisuta, wasafiria nyota na wapa pia jua ruksa, wengine vishavu nukta hips kama tuta, najiuliza ni laana ama wameumbwa na huka, wako pamoja posti simu na mafuta, msiniletee nuksi mimi huwa silagi vipusa.
Kufanya verse moja tu naona povu na washuka, kina dada wavaa vitop na vibukta, hawatoi ngoma kazi Twitter kunisuta, wasafilia nyota na hapa pia najua ruksa, wengine vishavu nukta hips kama tuta, najiuliza ni lana au wameumbwa na hulka, wako pamoja posti simu na mafuta, msilete nuksi mi wasilagi vipusa.
So naanza kukufafanulia baadhi ya mistari hii ambayo Diamond ameandika na ina connection ipi na matukio yapi ambayo yametokea kwa Ali pamoja na Ommy Dimpoz. Anaposema kidada wavaa vitopu na vibukta, hivi karibuni Alikiba amekuwa akivaa bukta fulani hivi fupi, na kuna wakati alikwenda Clouds alikuwa amevaa nguo bukta fulani nyekundu na watu wakawa wanamtania. Lakini pia hivi karibuni walikuwa na Ommy Dimpoz amevaa bukta ya blue. Kwa hiyo hiyo imemwendea Ali moja kwa moja. Lakini anaposema kwamba wengine vishavu nukta hips kama tuta, hii inamwendea moja kwa moja Ommy Dimpoz. Alafu kwenye hii sehemu anasema wako pamoja posti simu na mafuta. Hivi karibuni Ommy Dimpoz aliingia kwenye skendo baada ya kuwa ameposti picha fulani ambapo inaonyesha kulikuwa kuna mkebe wa mafuta ya Vaseline pamoja na simu. Watu wakawa wamehusisha tofauti kabisa, lakini hiyo post tayari amekwisha ifuta na yeye alikuwa na maana yake nyingine. Kwa hiyo moja kwa moja hapa verse hii inamaanisha kwamba Diamond ametupa dongo kwa Ommy pamoja na Alikiba kwamba wanafanya vitu ambavyo sivyo. Nadhani umenielewa. Na hiyo ni skendo ambayo pia Diamond amewahi kuisema na nyuma kuhusiana na Ommy Dimpoz kwamba unajua anafanya vitu fulani hivi. Kwa hiyo hii diss ya Diamond kwa Ommy pamoja na Alikiba imekuwa kubwa zaidi. Na baada tu ya hiyo Abdu Kiba akarejea tena, nadhani ilikuwa ni baada ya hiyo diss, akapost picha akiwa na kakake Alikiba akiwa anacheka sana na akaandika acha tucheke kwa dharau, malkia wa nguvu, #kebekebe, #KingKiba. Sasa mambo yanazidi kuchangamka zaidi, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Bifu hii bila shaka itaendelea kwa muda mrefu zaidi. So sijui sasa upande wa Alikiba baada ya kuwa ametupiwa diss nyingine tena atajibu kupitia Twitter, ataingia studio ama atanyamaza. Hiyo ndio kitu ambacho watu wanasubiria kuweza kufahamu. Wewe unazungumziaje hii yote? Of course kumekuwepo na hisia tofauti. Baadhi ya watu wanawatukana hawa watu kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Watu wanawaambia kwamba wameingia katika mchezo wa taarabu, wamebadilisha mziki umekuwa taarabu, majibizano haya kama ya wanamuziki wa taarabu. Lakini kitu ambacho watu wanafahamu ni kwamba hawa watu hii ni personal. Hii ni kitu ambacho kinahusisha hisia. Mtu unatukana, unaambiwa kitu ambacho kinakuudhi kama hivyo. Bila shaka Diamond alichukia sana alipoambiwa yeye ni malkia wa nguvu, ndio maana ameingia booth. Na this time Diamond ametupa maneno mazito kidogo kwa Ali pamoja na Ommy Dimpoz.
Naamini kwamba yatakuwa yamewakera, yatakuwa yamewaudhi. Sasa inahitaji uvumilivu kiasi kuweza kuvumilia na kusema kwamba unanyamaza kimya. Lakini sitashangaa kuona Ali akijibu tena kupitia Twitter, kitu ambacho najua watu watamponda kwa sababu mwenzake anaingia studio haandiki, lakini Ali akijibu kupitia Twitter tena, hiyo itakuwa ni disadvantage kwake. Watu wanamtegemea kwamba ajibu jibu la kisanaa zaidi, aidha aingie studio ama akae kimya. Kwa hiyo hii inamweka Ali katika wakati fulani hivi mbaya, lakini pia Diamond pia hii kujibu hivi inamweka katika wakati mbaya sana, kwa sababu watu wanamfikiria kwamba sasa yeye ndo anatafuta kiki zaidi, kwa sababu anaiendekeza zaidi hii diss, hii beef, na ni kama vile watu wanasema amepaniki na vitu kama hivyo. Lakini pia yeye sio pekee ambaye hayuko safe, lakini pia Fid Q watu wanamshambulia sasa hivi, wanamwambia kwamba amepotea njia, anaingiza hip hop katika majibizano, katika taarabu na vitu kama hivyo. Lakini naomba watu wafahamu kwamba kwa muda mrefu sana wasanii wa hip hop wamekuwa wakijitenga na wasanii wa kuimba. Wasanii wa hip hop wanawaita wale wa banapua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna ule ushirikiano, japo kwamba ushirikiano kati ya wana hip hop na waimbaji kwa sasa katika huu wimbo umekuwa wa negative zaidi, lakini hiyo inamaanisha kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa sana wa wasanii wa hip hop wakishirikiana na wasanii wa kuimba ambao ni wakubwa zaidi, na wasanii wa hip hop wakawa wamepelekwa juu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo tofauti na ukaondoa negativity ambayo ipo, hiki ni kitu kizuri kwamba kuna ushirikiano sasa hivi kati ya wasanii wa hip hop kabisa, wale ambao wanafanya hip hop ngumu, na wasanii wa kuimba. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba siku moja pia msanii kama Ali akafanya ngoma kali sana na Joh Makini, ngoma fulani nzuri ikavutia. Nafahamu kwamba Ali ameshafanya na kina Godzilla, kina Mr Blue na kadhalika, lakini ushirikiano kati ya wasanii wa hip hop na wasanii wa kuimba ukiendelezwa zaidi katika mtazamo chanya, nadhani muziki wa Tanzania utazidi kufanikiwa zaidi. Haya mambo ya beef yapo kila sehemu, hatuwezi kuyaepuka. Hawa ni watu ambao wana historia ya ugomvi, ya uadui kwa muda mrefu, hatuwezi kuwazuia. Ni kitu ambacho kinahusiana na hisia, mashabiki of course wanahusishwa pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kukiepuka, tutaongea, tutanyamaza, lakini hawa watu wawili wana tension na ni ngumu sana kuweza kuiondoa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki chote kinachoendelea? Tupia comment yako hapo niweze kuiona pia, lakini subscribe kwenye SNS ili kupata uchambuzi na taarifa nyingi kama hii.